Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Siku ya leo nikukaribishe tena. Tutakuwa na somo la pekee sana. Ni somo fupi lakini lina ujumbe wa pekee kwangu na hata kwako. Nimefurahi nilipokuwa nikilitafakari. Kila siku Mungu anatupatia siri za kuweza kushare pamoja. Somo linasema Mungu ni kiongozi wa maisha yetu. Mungu ni kiongozi wa maisha yangu, Mungu ni kiongozi wa maisha yako. Ni sawa na wale madreva, Mungu ndio anayeongoza njia. Ni sawa na wale ambao huenda ni marubani, Mungu ndio anayeongoza. Ni sawa na wale ambao ni mapilot, Mungu ndiye anayeongoza. Tuombe kabla sijaendelea. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Napohitaji kuendelea na somo hili, tunaomba uwe katikati yetu kwa jina la Yesu. Amina. Wasiwasi juu ya mambo ya kesho huwa ni mkubwa sana kwa watu. Mtu ana uwezo wa kusema sasa, mbona nimefanya mitihani mara kadhaa, ninafeli na nilitamani nisome nifike sehemu fulani, kwa hiyo hapa kesho yangu itakuwaje? Ndio maana nasikia wengine wanajinyonga, wanajiua. Mwingine anasema sasa, Mungu nilimuomba, amenipa mke, amenipa mume, lakini mbona, yani anamlaumu Mungu, mbona sasa imekuwa hivi? Mbele yake anaona giza katika ndoa yake. Mwingine anasema Bwana, sawa nimesoma, nimekuwa na vyeti na nini, mbona sasa sioni kazi, sioni ajira, nimezunguka miaka 4 5 sipati ajira. Anaona giza, anaona giza mbele yake. Anaona giza kabisa, anaona yani ya kwamba anakoenda hapajui tena. Kila mpango aliyokuwa na upanga anaona umevurugika. Nikutie moyo, Mungu ndio anayejua maisha yako. Mungu ndio anayeongoza maisha yako. Kesho yako iko kwa Mungu. Mungu anajua ya kesho. Nikutie moyo, usimlaumu Mungu. Usimlaumu Mungu kabisa. Nitasoma baadhi ya mafungu hapa utashangaa. Fungu mojawapo huwa napenda sana kulisema katika vipindi hivi. Katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema yeye anatuwazia mema. Najua mawazo ni waziayo mimi, asema Bwana, si mawazo mabaya, bali ni mema, kuwapa ninyi tumaini siku zenu zijazo, siku unazoziendea, siku za mwisho unazoziendea huko. Kilichopo, jifunze mapenzi ya Bwana. Mungu ana mapenzi yake na wewe una ya kwako. Kwa hiyo kabla hujaweka mipango yako, mshirikishe Mungu kwanza. Ukimshirikisha Mungu, Mungu ana njia nyingi za kukuelekeza namna ya kufanya. Na saa nyingine huwa tunafanya wenyewe pasipo kumshirikisha Mungu. Na baadaye kumbe Mungu anaendelea kutufundisha na kutuelekeza namna ya kufanya ili tusonge mbele na tuone nuru mbele yetu. Sisi tunaanza kumlaumu Mungu, tunakosea zaidi kumlaumu Mungu. Huenda nianze kusoma ili fungu la kitabu cha Isaya 41 mstari ule wa 10 na wa 11. Utagundua Mungu daima huwa anatusaidia hata pale ambapo tumeshindwa, tunaona giza mbele ya maisha yetu. Katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 na 11 anasema, usiogope, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Maneno makubwa sana. Biblia iko wazi. Na anaendelea anasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Kuna watu yawezekana wanaona kama umeshindwa, yawezekana wanaona kana kwamba Mungu wako hawezi, yawezekana wanaona kana kwamba umepotea. Na kuna wengine wanashindana na wewe, wanafurahia kuona wewe umeshindwa. Lakini Bwana anasema watatayari, usiogope, yeye yuko pamoja nawe, atakushika kwa mkono wa haki yake. Kilichopo ni nini?
Kilichopo ambacho inabidi ukielewe ni hiki ninachoenda kukuambia sasa. Hiki ukielewe vizuri. Mungu anataka akuinulie msaada. Kuna watu watainuka kukusaidia. Na leo nitakuombea. Yaani katika hii hatua ambayo wewe unaona giza, Mungu atatumia malaika zake kuja kukusaidia. Ukisoma katika kitabu cha Isaya hiyo hiyo, Isaya 54 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu nasema, tazama nimemuumba muhunzi avukutae moto wa makaa, akatoa silaha. Anasema akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba muharibu ili haribu. Yaani kuna malaika, kuna mtu fulani atatokea kama malaika kukusaidia. Kuna mtu ameumbwa ili aje akusaidie. Ni kama huyu muhunzi, ni kama fundi fulani hivi, anakuja kukusaidia. Atakuja na huyo ndo anakuja kuharibu yote ambayo sasa yako kinyume na Mungu. Na anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa makosa, kuwa umekosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Usiogope. Leo utakuja kuniambia siku moja, wenda pengine utatafuta mawasiliano yangu utaniambia. Usiogope, kuna mtu Mungu amemwandaa, kuna msaada fulani Mungu ameuandaa kwa ajili yako, na utaona Mungu atakuonyesha, iwe ni kwa kutumia mtu, iwe ni kwa kutumia kitu, iwe ni kwa kutumia namna yoyote ile, na Mungu ataingilia kati. Pale ambapo unaona giza, patakuwa na mafanikio. Pale ambapo wewe unaona hauwezi, patakuwa na ushindi. Kama ni biashara imekwama sehemu, hiyo biashara itanyooka sasa. Hata kama mzigo wako umeshikiliwa sehemu fulani, watauachia. Mungu atainua mtu wa kusaidia. Hata kama ni kesi fulani, hiyo kesi itayeyuka. Hata kama ni mambo ya masomo, sasa hivi ukijaribu utashinda. Usiogope. Ili somo limekuja rasmi leo kwa ajili yako. Usiogope. Iwe ni katika nyanja ya familia, Mungu atainua msaada, familia itaenda vizuri. Kitu cha mwisho ambacho nahitaji ni share na wewe alafu nikuombee sasa, ili ujue Mungu anaongoza maisha yetu, wala usianze kupaniki. Mungu anaongoza maisha yetu. Katika kitabu cha Ayubu 8 mstari ule wa 10 na mstari wa 7. Kitabu cha Ayubu, huyu ni mwenzetu ambaye pia naye alipitia changamoto fulani. Kitabu cha Ayubu 8 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema wazi. Sikiliza vizuri. Neno la Mungu linasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo. Mwanzo wako huenda ulikuwa hauna maana, ni mdogo, haueleweki. Hayo ya nyuma yalikuwa hayana maana, hayaeleweki. Anasema tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Utaongezeka sana. Mungu asema mwanzo wako utaongezeka sana. Mwisho wako utaongezeka sana kuliko yale ambayo yamepita. Na ndio maana sasa kuna Power Request Online TV kwa ajili ya kuomba na wewe, kwa ajili ya kunena neno la Mungu na wewe, kwa ajili ya kukuombea ili Mungu akuonyeshe yale aliyoyapanga mbele yako. Yajayo yanafurahisha, yajayo yanatia moyo, maana Bwana ndiye kiongozi, yeye anatuwazia mema. Siku zetu zijazo ni za matumaini. Hata kama tutokako kumechafuka, tunakoenda kwenyewe kuna ushindi na hali itakuwa shwari. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amependa leo kusikiliza injili yako. Ninamuombea, samehe dhambi, makosa na uovu wa kila namna. Takase kwa damu yako ya thamani. Pale ambapo anaona giza mbele yake, Yesu weka mwanga. Weka mwanga katika familia yake. Weka mwanga katika shughuli zake za mikono, kazini, katika biashara, katika ujasiriamali, katika taaluma yote alionayo, weka mwanga. Weka mwanga hata kwa habari ya mambo yake ya kiroho. Mwinulie namna ya msaada.
Mwinulie watu wa kumsaidia. Inua katika masomo yake, inua katika mwili wake wa ugonjwa apone. Inua katika kila nyanja ya maisha yake, katika kesi inua. Pale ambapo shetani ameweka giza, ameweka nguvu za giza, tunakemea kwa jina la Yesu, zishindwe. Moto wako uchome. Yesu, inua msaada wako, malaika zako wenye miali ya moto waingilie kati, na shetani ashindwe na akimbie mbali. Toke katika biashara, toke katika miili, toke katika kila nyumba ya mtumishi wako, na jina lako likatukuzwe. Asante kwa sababu unawatendea. Asante kwa sababu unatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amina.